Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni Mtoto tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatoka kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Mange Kimambi ameleta listi ya wasanii ambao wameweza kusikilizwa sana Spotify, na ukiangalia kwenye karibia top 10 wote ni kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo manake sisi wa Tanzania hatumo kabisa. Si wa Tanzania tu, wasanii kutoka East Africa hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuingia. Sasa mjadala mzito kaibuka. Je, sababu ni nini? Kwa nini sisi wasanii wetu wanakuwa hawapati streams wengi kwenye mtandao kama Spotify? Wengine wakaanza kusema kwamba inaonekana sisi wa Tanzania na watu wa East Africa si waelewa kuhusiana na hizi mitandao kama Spotify, Apple Music, Deezer na zingine, Idol, vitu kama hivyo. Yaani ni watu ambao hatutumii sana. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi Boomplay kidogo wanajitahidi sana kupata streams wengi, lakini unaambiwa Boomplay hakuna pesa kulinganisha na Spotify. Kuna mtu mmoja akasema kwamba mtu ukipata 1 million streams za Boomplay na mtu mmoja akapata 1000K kwenye Spotify, maanake wa Spotify anakuwa pesa mnalingana na mtu ambaye amepata streams milioni 1. Sina uhakika, labda nije nifuatilie, lakini kuna mtu kasema hivyo. Sasa Mange Kimambi baada ya kutoa hiyo listi ya wasanii ambao wameweza kusikilizwa Spotify, wengi wao wakiwa ni wa Nigeria ambao nimeweza nimekusomea listi. Kuna Oxlade, Omah Lay, Fireboy, Wizkid, Ayra Starr, lakini pia kuna Sky, kuna Tems, kuna Libianca, Burna Boy pamoja na Rema. Rema ndo akiwa anaongoza kwa streams milioni 39. Mange Kimambi akaja kusema kwamba top 10 ya African artist on Spotify. Si bora tu angesema ni top 10 ya Nigerian artist tu. Sisi wengine nahisi tupo kwenye top 50. Kwa hapo akaja akasema kwamba Mange Kimambi, population ya Nigeria ni kubwa sana kulinganisha na sisi ya Watanzania. Maana wanatuzidi mbali mno population. Mange Kimambi akasema kwamba issue sio population. Yaani Nigeria issue ni mziki wao umetoboa duniani, dunia nzima. Siku hizi nasikia nyimbo za Kinigeria kwenye redio hapa Marekani. Mastaa wa huku siku hizi wanajirekodi na kucheza na kuimba nyimbo za Kinigeria. Hiki ndio kinachowafanya wapate streams wengi. Akasema kwamba cha ajabu kuna okay, wasema kwamba Mange Kimambi na sisi siku moja tutafika, usiwape vichwa sana wa Nigeria. Wasema kwamba sawa, lakini miaka yote ndio wametoboa sasa hivi, hata zamani walikuwa wanajitafuta na wao kama sisi ambavyo tunajitafuta. Wasema Mange Kimambi, huku kwetu hata hiyo Boomplay ya bure kuna option ya premium, unaweka kuna option ya premium, lakini watu wanachagua bure. Itakuwa hiyo Spotify kuingia lazima ulipe. Pia wasanii wetu angalau wajitahidi kwenye content ziwe relatable hata kwa nchi nyingine za Afrika na dunia kiujumla. Lakini wakiendelea kuimba nyimbo zao za Kiswahili hawatofika mbali. Wasema mziki achana nao, endelea na mambo ya kipumbafu. Mange Kimambi, mambo ya mziki tuachie sisi wenyewe. Wasema kwamba mimi mwenyewe situmii Spotify na ukifanya survey watumiaji wa Spotify Tanzania utacheka. Yaani kifupi ni kwamba sidhani kama yupo hata mmoja. Wasema kwamba Mange Kimambi, sasa dada, lugha yetu ya Kiswahili mzungu ataelewa nini saa ngapi hadi aanze kutumia hiyo Spotify? Yaani kitu ambacho hakiwezekaniki na wala hatuwezi kufanikiwa kwa mziki huu wa kuimba Kiswahili. Wasema niliwaambia Diamond hamfikii Asake, Rema, Fireboy kimafanikio hata kidogo. Shida wa Bongo hawana exposure, ni washamba sana, wanadanganywa mno na Diamond eti ni tajiri. Utajiri wake ni wa mdomoni tu, hana chochote. Yaani ukijua mafanikio ya mtu lazima pia kwenye vitu kama Spotify tutakuwa tunaonyeshwa ni jinsi gani mwamba anatengeneza pesa. Wasema kweli kabisa unachokisema, hata kimziki Nigeria wako juu cause hawana majungu. Yaani Tanzania tumejazana upuuzi tu, kusemana na kuoneana wivu usiokuwa na maana. Hatuwezi kufika mbali kama tutaendelea kuwa hivi. Yaani tutasubiri sana. Wasema Nigeria wako serious sana katika swala zima la biashara ya mziki.
Halafu kuna matajiri wengi kwelikweli, na baada ya kuona mziki unalipa wanawekeza pesa nyingi kwenye vipaji halisi. Pesa ndio kila kitu, cause msanii anarekodi studio yoyote kali, anashuti na director yoyote mkali, anapush marketing kwa budget inayoeleweka, na akitoka career ikakomaa ya kiasi, na ana uhakika wa kufanya kolabo na msanii yoyote mkubwa cause budget inaruhusu na kila kitu kinafanyika professional. Sasa kwa nini wasifike mbali? Maana hakuna matajiri maana kuna matajiri wamewekeza pesa nyingi sana. Wasa kwamba ila wa Nigeria wanajua na wanajua wana utofauti wao. Twende mbele turudi nyuma, sio nyimbo zetu za kibongo zina trend wiki nzima alafu zinakuja kupotea. Wasema one thing kuhusiana na wasanii wa Nigeria ni wasanii ambao wanajituma sana, halafu hawana mambo ya utimu. Wasema juzi Davido kasema wabongo wanachukiana sana. Anempenda Diamond basi lazima amchukie Alikiba. Anempenda Alikiba atamchukia Rayvanny. Anampenda Harmonize basi kazi yao ni kuchukiana tu. Diamond na kumwombea ashuke. Davido akasema wabongo wa kuacha tu wenyewe na matusi yao kwenye mitandao. Hata wewe dada Mange, kuna kipindi ukianza kumpigia debe Alikiba bado lazima utampondea Diamond. Tunashindwa kusapoti mziki ili wote waweze kwenda na waweze kufika mbali, ila tunaendekeza chuki na wivu. Wasema kwamba Mange Kimambi, mbona yupo Bianca na sio Nigeria, na sisi tutafika tu. Mbona mwanzo wa Kenya, Waganda na Wakongo walikuwa wanatuosha kwenye mziki, sasa hivi wana habari yetu, yani wameshazima. Watanzania taratibu tu, ipo siku tutafika huko. Wasema mimi kwa muonekano wangu Harmonize na Diamond warudie kama zamani, ndo watapata kutengeneza pesa na mziki utakuwa kwa kasi, lakini kama wataendekeza mabifu basi tusitegemee kuna mtu atakuja kutukomboa kwenye swala la mziki. Wasema watatoboa kwa sababu wanatumia nguvu kubwa kusuka mziki mzuri na ubunifu kuliko kiki. Hata Davido alisema alipohojiwa kwa nini hajamshirikisha msanii yeyote kutoka Tanzania kwenye EP yake, kiki zinawaharibia mziki wasanii wa Tanzania. Davido mwenyewe amenawa kwa sababu ya kiki zetu za kijinga, akasema hawezi kuendelea kufanya kolabo na watu ambao wanaamini katika kiki sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel ya Together Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.